Bwana ni mwema, watu wa Mungu.
Amina.
Tunawakaribisha tena katika kipindi pendwa cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Katika robo hii tumefikiwa na mwongozo wa Biblia ambao unaitwa Kutoka kama unavyoona.
Amina.
Kwa hiyo katika Kutoka tutajifunza mambo mengi, na somo hili ambalo tutajifunza katika juma hili ni somo la pili. Na kabla hatujaanza kipindi chetu kwa ajili ya kuweza kupata kile ambacho Bwana amekusudia tujifunze, mkono wangu wa kushoto nimeambatana na kaka Charles.
Amina.
Lakini pia mkono wangu wa kulia nimeambatana na kaka Fulgence Moses.
Amina.
Kwa hiyo kwa kuanza kipindi chetu hiki, kaka Moses utatupatia ombi, kisha tutaenda kujifunza la Bwana ambaye amekusudia.
Amina.
Karibu kwa ombi.
Haleluya. Mtakatifu Baba yetu uishiye juu mbinguni, shukuru kwa upendo wako, asante kwa ulinzi, umetupa kibali tuweze kufika masaa haya, jina lako lihimidiwe. Tunajikabidhi kwako tukiomba utusamehe dhambi zetu, makosa yetu na uovu wetu, ili ututakase kwa damu yako iliyomwagika msalabani. Tunakualika masaa haya tunapokwenda kujifunza mwongozo wa kujifunza Biblia, kitabu cha Kutoka. Utufunulie mapenzi yako ili tupate hekima, tupate na maarifa, ili somo hili litakapokuwa likiisha, sisi tutakaokuwa wazungumzaji, lakini pia wasikilizaji wetu, tukapate ujumbe ambao umekusudiwa, na ujumbe huu ukatuandae kwa ajili ya uzima wa milele. Tunashukuru kwa sababu tunaamini Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi tangu mwanzo hadi mwisho. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, amina.
Amina.
Asante kaka Moses kwa ombi ambalo umetupatia katika kutuwakilisha mikononi mwa Bwana ili hatimaye uweze kusimamia kipindi hiki. Tumekuwa na somo lililopita ambalo lilikuwa linazungumzia tamathali za semi vidokezo, na tulijifunza mambo mengi, na sasa katika kipindi hiki pendwa tena cha siku ya leo, katika hili somo la pili ambalo linazungumzia kichaka kinachowaka moto, limekuwa ni jambo la ajabu kwamba kichaka kinawaka moto na sasa hakiteketei. Tutaenda kujifunza mambo mengi sana ambayo yanatoka katika somo hili la kichaka kinachowaka moto. Labda kwa kuanza kipindi chetu naweza nikauliza swali, maana sisi tumekuwa tukienda katika mfumo wa maswali ili kuweza kujenga uelewa, na sisi pia tunatamani kujifunza mambo mengi yanayokuwa yanatoka katika somo. Labda nitauliza swali halafu kaka Charles utaweza kutupatia mwongozo wa majibu ya swali hilo.
Naam. Amina.
Swali langu linasema kwamba wito wa Mungu kwetu, tukihusianisha ule wito ambao Musa alipewa na Mungu kwa ajili ya kwenda kukomboa taifa la Israeli. Tukitazama kwa jicho la tatu, kwa wito wa Mungu kwetu tunawezaje kuathiri mipango yetu?
Asante. Mwenyekiti,
Naam.
wito wa Mungu kuna wakati unaweza ukaona unaingilia mipango yako. Tukumbuke kwamba Mungu haiti mtu ambaye si mara zote atatuita kwa watu ambao hawana mipango. Kwa maana kwamba atatuita tokea tukiwa tumboni. Kuna wakati nakuta tumeendelea, tuna maisha yetu binafsi. Kama ilivyokuwa kwa Ibrahim katika tukisoma ile Mwanzo 12 inasema kwamba Mungu akamuita Ibrahim atoke katika jamaa zake. Unaitwa utoke katika watu ambao umezoeana nao. Unaitwa katika mazingira ambao umeshaanza kuweka misingi au mizizi ya kimaendeleo, ya kimaisha, ya jamaa na marafiki. Ndiko tunakoitwa kutoka huko. Sasa kumbuka, tunapoitwa ni lazima uachane na hao watu, uachane na vile vitu ambavyo vingine huwa vihamishiki kama ardhi, nyumba hazihamishiki. Kwa Mungu anapokuita kwamba utoke, vingine huwezi ukaenda navyo.
Ya, ni kweli.
Baadhi utaenda navyo. Kwa hiyo inaathiri mipango yetu. Na wakati fulani kweli tukihesabu gharama za ulimwengu huu tutaona wito wa Mungu ni kama kuna mahali unatufanya Tusiendelee. Ni kwamba huu wito sasa umekuja kwa unyanyaso fulani hivi, kwamba Mungu hakufikiria hizi gharama zote hizi nilizozifanya. Hebu fikiria wale wavuvi walioitwa katika mto Yordani, ukisoma ile Mathayo 4 mstari ule wa 19 na kuendelea. Watu kama hao wanaitwa wakiwa ni watu ambao wana watu wanawategemea, wana watu ambao wanahitaji ukaribu wao. Hebu fikiria kitu kama hicho. Lakini bado Yesu anawaita, anasema nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Hichi kitu si kwamba hakikuasili maisha yao. Ilienda mbali zaidi, hata hali ile ya uvuvi ikabidi waache.
Ni kweli.
Wakaendelea na maisha ya utume ambao Kristo amewaitia. Kwa hiyo wito wa Kristo mara zote unaingilia maisha yetu. Na kiukweli ukisoma mwongozo huu unatueleza kwamba tukiviangalia vya kiulimwengu tutaona wito wa Mungu si haujaangalia gharama zetu.
Yaani naam.
Lakini unakuwa ni wito salama katika wakati huo. Asante mwenyekiti.
Asante sana kaka Chazi. Binafsi nimefurahia mchango wako kwamba wito wa Mungu lazima uingilie mipango yetu. Kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu, hilo ni swala ambalo tunapaswa kuondoka nalo, hasa kwamba tunapoitwa lazima kuna vitu vyetu tuviache au viharibiwe.
tuviache
Kwa hiyo wito wa Mungu unatuonyesha kwamba lazima masuala kama hayo yatokee. Lakini pia ningependa kuuliza swali lingine.
Amina.
Unajua wakati na fikiria kuhusiana na Kutoka, moja kwa moja pia nilimfikiria Musa. Nikaanza kwamba hivi Musa asingetoka Misri na kuelekea Midian. Hivi nawaza kama hivi angefaa kwa ajili ya kazi kweli? Maana nimekuwa ni waza ambalo ni swala ambalo limenisumbua kidogo kwamba ingewezekanaje Musa kufaa kwa ajili ya kazi isipokuwa ameenda katika ile milima ya Midian, vitu kama hivyo. Labda kaka Moses unaweza kutusaidia kutupitisha hapo ili tuweze kuelewa vyema swali hili.
Amina.
Asante sana kaka Geoffrey. Kiukweli kama Musa asingeenda katika nchi ya Midian asingefanikiwa kutimiza wito ambao Mungu alikuwa amempa. Na tunaona hiyo hata kwa mara ya kwanza pia alishindwa wakati anapotumia nguvu zake, kwa kutegemea nguvu zake wakati yule Mwebrania na Misri wanapokuwa wakati wanagombana, tunaona anatumia nguvu zake na akili zake kutatua ule ugomvi, na mwisho wa siku kwa kutumia nguvu zake anashindwa kufanyeje kutatua kwa usahihi. Lakini tunaona pia kwa jinsi alivyotumia nguvu zake kuwaondoa Wanaisraeli, kuwakomboa, lakini kashindikana. Kwa hiyo tunaweza tukajiuliza labda ni kwa nini alishindwa kuwakomboa kwa nguvu zake, ila kwa kupitia kwa Mungu iliwezekana. Na kwa nini kulikuwa na uhitaji wa yeye kwenda katika nchi ya Midian kuchunga kondoo miaka 40 afu ndo aweze kutimiza wito. Nitanukuu katika kitabu cha Elimu ya Kweli ukurasa wa 47, anasema kwa hiyo tutaangalia sababu zilizomfanya angeenda katika nchi ya Midian asingefaa kwa ajili ya nini? Ya kuwatoa Waisraeli kutoka nchi ya Misri kwenda nchi ya ahadi. Sababu ya kwanza ni kwamba anasema Musa alikuwa bado hajatayarishwa kwa kazi yake ya kudumu. Kwa hiyo tunaona kumbe sababu ya kwanza ya yeye kwa nini asingefaa, bado alikuwa kwanza hajatayarishwa kwa kazi ya nini? Ya kudumu. Lakini sababu ya pili, alitakiwa bado ajifunze somo la kutegemea nguvu za nani? Za Mungu. Kwa hiyo tunaona
Kaka Moses anataka kusema kwamba miaka yote ambayo amekaa Misri alikuwa bado hajajifunza kumtegemea Mungu.
Ndio, alikuwa bado hajajifunza kumtegemea Mungu kikamilifu kiasi kwamba angefaa kwa ajili ya nini? Ya jukumu ambalo alipewa.
Okay.
Nyingine tunaona alikuwa hajaelewa kusudi la Mungu.
Kwa bado miaka ile 40 ya kwanza ambayo amekulia Misri, bado alikuwa hajaelewa kusudi la Mungu hasa ni nini, ni lipi. Sababu nyingine tunayosema alitumaini kuwakomboa Waisraeli kwa nguvu za kijeshi. Kwa hiyo yeye alitumainia kutumia nguvu ya kijeshi kuwakomboa wana wa nini? Wa Israeli. Wakati Mungu, kusudi la Mungu alikuwa hivyo.
Okay.
Mungu hakutegemea kutumia jeshi. Mungu hategemei jeshi katika kuwakomboa watu wake. Sasa yeye ili sasa aweze kufaa alitakiwa kubadilisha huo mtazamo ya kwamba tunapaswa kutumia jeshi kukomboa watu wa nani? Wa Mungu. Yes, lakini pia tunaposema kwa hali hii aliweka rehani mambo yote na kushindwa, na ndio maana tunaona mara ya kwanza alipotumia nguvu zake yeye na kwa maana ya nguvu ya kijeshi alishindwa kwa sababu ya hizi sababu nilizozisema. Kushindwa na kukata tamaa, akawa mkimbia kwao, na baada ya kushindwa kuwakomboa kwa mara ya kwanza anakimbia katika nchi ya wapi? Ya Midian. Na anapoenda katika nchi ya ile ya Midian wote tunafahamu ya kwamba alikuwa ni mchunga nini? Mchunga kondoo. Sasa nitasema katika nyanda za Midian Musa alitumia miaka 40 akichunga kondoo. Akionekana kama ametengwa milele na utume wa maisha yake. Alikuwa akipata mafunzo ya nidhamu muhimu kwa ajili ya kutimiza utume huo. Kwa kumbe alihitaji kwenda kwanza katika nchi ya Midian ili kujifunza na kujengewa nidhamu kwa ajili ya kutimiza jukumu la utume wa kuwatoa Israeli Misri kwenda katika nchi ya ahadi. Hekima ya kuongoza makundi yasiyo na ujuzi na nidhamu haina budi kupatikana kupitia kujitawala.
Amina.
Kwa kumbe alihitaji, kwa sababu unajua unapotawala watu, kundi la watu linakuwa na uelewa tofauti tofauti, lakini pia linakuwa na uwezo tofauti.
Kila mmoja na mambo yake.
Kwa tunakuwa na tabia tofauti. Kwa lazima uwe na uwezo pia wa kujitawala ili uweze kuongoza yule ambaye ana hasira, yule ambaye ni mpole namna hiyo. Kwa hiyo alihitaji kupata hekima, na hekima angeipata katika nchi ya Midian. Kwa kuangalia kondoo na wanakondoo, lazima apate uzoefu ambao utamfanya awe mchungaji mwaminifu na mvumilivu kwa Waisraeli. Kwa kupitia kuchunga kondoo alijifunza kuwa mwaminifu, mchungaji mwaminifu, lakini pia mvumilivu kwa wana wa fanya nani wanamwasi Mungu, lakini alikuwa mstari wa mbele kuwaombea msamaha kwa Mungu, lakini pia kuwatia moyo. Ili awe mwakilishi wa Mungu lazima ajifunze kwake. Kwa alihitaji kwanza kujifunza kwa Mungu, na njia Mungu ambaye alikuwa amechagua yeye kujifunza kwake ilikuwa ni kupitia kuchunga kondoo, kama ilivyokuwa kwa Daudi pia. Kabla hajawa mfalme naye alikuwa ni mchunga kondoo. Kwa kupitia kuchunga kondoo ndipo alipokuwa anajifunza ukuu wa Mungu na anajifunza jinsi ya kuwa mtawala ambaye atatawala kwa misingi ambayo kusudi la Mungu lilikuwa limetaka. Kwa kumbe tunaona sasa, ikiwa Musa asingeenda nchi ya Midian ingekuwa ni ngumu, kwa sababu bado alikuwa na ile mitazamo ya kutegemea nguvu zake. Lakini baada ya kwenda kule akatengwa na vishawishi vingi, na anasema kwa mfano hapa, anasema mivuto ambayo ilikuwa imemzunguka Misri, upendo wa mama yake mlezi, nafasi yake kama mjukuu wa mfalme, lakini pia anasa na uovu ambao ulishawishi kwa namna 10,000, utamaduni, uelevu, siri za dini ya uongo, yaliweka mvuto katika akili na tabia yake. Katika ugumu wa maisha ya kawaida jangwani, yote yalitoweka. Kwa kwenda jangwani kulimsaidia kuondoa hivi vyote ambavyo vilikuwa vimejaa katika nchi ya Misri na kumfanya sasa asiwe na ubinafsi, awe na upendo, awe na uwezo kujitawala, awe mwaminifu, lakini pia awe ni mvumilivu, aweze kuliongoza kundi la Israeli salama kama ambavyo maelekezo ya Mungu yalikuwa. Asante.
Asante sana kaka Moses kwa kutupitisha vyema kwamba Musa asingefaa kwa ajili ya kazi ya Mungu isipokuwa amejifunza kupitia asili na pamoja na wanyama.
Lakini pia tunaweza tukajifunza kaka Chazi somo lingine muhimu. Unajua Mungu anapenda kufundisha watoto wake. Lakini pia mfano kama Musa angekosa unyenyekevu au kukosa unyenyekevu kwa mwanadamu yoyote, kunawezaje kuathiri au kupoteza kundi kwa sababu ya kukosa unyenyekevu au hata kuitikia wito? Inawezaje kuathiri kwa namna hiyo? Maana tunaona kama kilichotumika kwa Musa kama unyenyekevu umetumika kidogo. Kwa hiyo tunaweza tukajifunza somo gani hapo la unyenyekevu wa?
Asante mwenyekiti. Kama tulivyosikia kaka Moze alivyosema kwamba kilichosababisha Musa kwenda Midian ni kiburi. Alafu na sio kiburi, tunaweza tukasema alikuwa bado hajajifunza namna ya kuchunga kondoo, namna ya kuwachunga wale wana wa Israeli. Kwa hiyo unyenyekevu usipokuwepo, kinachokuwepo ni kiburi. Kwa hiyo Midian, kusudi kubwa lililompeleka Musa kule, ambalo Mungu aliruhusu Musa aende kule, ni kwanza apate shule ya unyenyekevu jinsi ilivyo, jinsi inavyotakiwa. Alikuwa na kusudi jema kabisa la kuwaokoa wana wa Israeli Musa, la kujifunza kwa kutumia maguvu na nini. Lakini sasa hebu kuja uone hata fungu kiongozi linavyotueleza Musa alivyoona kichaka kinaungua, akaona kwamba kuna jambo linaendelea, ninatamani kulijua. Alivyogeuka tu, Mungu alivyoona kwamba sasa huyu amegeuka, akazungumza naye kwamba vua viatu, maana mahali hapa ulipo ni nchi takatifu. Katika ndani somo letu, mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, anasema ile ishara ya kuvua viatu ilikuwa ni ishara ya kuonyesha kicho, unyenyekevu mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla Mungu hajatuita kutumika shambani mwake ni unyenyekevu. Tukienda na hali tunayojua kwamba utaratibu wa kujua kwamba namna ya kuokoa watu nitatumia 1 2 3. Ni kweli tunaweza tukajua zile kanuni za kuokoa watu, lakini kama ndani yetu unyenyekevu hamna, tutaishiwa kuona kushindwa tu. Tutaona kwamba sasa mbona kazi ya Mungu ina shida, kumbe shida tunayo sisi hapa. Kwa hiyo Mungu anashughulika sana na kicho. Na ndio maana ujumbe wa malaika watatu kwa kanisa lake ni kwamba mcheni Mungu. Anaanza na kicho, kwamba ili sasa ujumbe uende kwa ulimwengu wote, kwanza kicho ni namba moja katika nanili, katika maisha ya utume. Kitabu cha Manabii na Wafalme ukurasa wa 33, ujumbe wa Mungu anaandika kwamba anapoongelea habari ya kicho, kuna vitu hapa anatusisitizia. Anasema kwamba kwa wazee na vijana kutafakari maneno haya ya maandiko ambayo yanaonesha jinsi ambavyo mahali panapoashiria uwepo maalum wa Mungu panapaswa kuheshimiwa. Vua viatu vyako miguuni mwako, alimwamuru Musa kwenye kichaka kinachowaka moto. Kwa hiyo Mungu anapomwambia vua viatu ni kwa maana ya kwamba kutambua uwepo wa Mungu. Tukishatambua uwepo wa Mungu, ni rahisi kuwa na unyenyekevu na tunakuwa ni rahisi kutumika shambani mwake.
Asante sana kaka Chazi kwa jibu lako ambalo umetoa juu ya unyenyekevu.
Amina.
Hii inatuonyesha ishara kwamba kila ambaye analiitia jina la Bwana anapaswa kuwa mnyenyekevu. Huo ni wito kwangu na ni wito kwako wewe mpenzi mtazamaji ambao anafuatilia kipindi hiki. Lakini pia zaidi pia kaka Moze, nitarudi kwako tena kwa mara nyingine. Ningependa kujua, unajua kwenye mwongozo wetu wa Kutoka kuna mahali pamezungumziwa jina la Bwana. Hivi tunapokuwa tukitafakari jina la Bwana linahusianaje au kuna haja gani ya kuwa na uelewa sahihi wa jina la Bwana na hasa katika utambulisho wake? Naam, tunawezaje kuwa na uelewa huo juu ya jina la Bwana?
Asante kaka Jofu. Kiukweli jina la Bwana lina uhusiano, kuna uhusiano mkubwa kati ya jina la Bwana. Labda tuangalie jina la Bwana linamaanisha nini na linamtambulishaje Mungu.
Naam.
Na kwenye lesoni nadhani ni siku ya jina la Bwana, ni siku ya Jumanne ambayo nasema jina la Bwana.
Siku ya Jumanne. Ya.
Ya, nitanukuu siku ya fungu tukisoma Isaya 57 mstari wa 15 anasema hivi: maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi: nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu tena, pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuifufua mioyo yao waliotubu. Kwa tunaona kuna vitu hapa vya kukazia. Anasema maana yeye aliye juu aliyetukuka akae milele. Kwa jina la Bwana linahusiana, linamtambulisha pia Mungu ni Mungu ni wa milele. Lakini pia anasema jina la Bwana ni takatifu. Kwa jina la Bwana pia linahusiana na utukufu wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Yes. Lakini pia anasema asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka na pahali patakatifu tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea. Kwa hiyo tunaona jina la Bwana pia linatuonyesha kwamba Mungu ni Mungu wa nini? Linahusiana na mahusiano. Mungu ana mahusiano baina yake na nini? Na wanadamu.
Na wanadamu.
Na ndio maana anasema anakaa yeye pamoja na nini? Na yeye aliye na roho aliye na roho iliyotubu, lakini pia aliyenyenyekea. Sasa labda tuangalie, tumesema jina la Bwana linahusiana na utukufu wa Mungu. Tunaposema utukufu wa Mungu tunamaanisha nini? Tuangalie Kutoka 33 mstari wa 18 hadi 19, na tunaona Musa naye pia alimwomba Mungu amuonyeshe nini? Utukufu wake.
Utukufu wake, naam.
Yes, 18 anasema akasema, nakusihi unionyeshe utukufu wako. 19 akasema, nitapitisha wema wangu wote mbele yako, nami nitamfadhili yeye nitakayemfadhili, nitamrehemu yeye nitakaye mrehemu. Kumbe tunaona sasa jina la Bwana linahusiana pia, linadhihirisha tabia ya nani? Ya Mungu, ya kwamba Mungu ni mwenye rehema, Mungu ni mwenye fadhili, Mungu ni mwenye fadhili. Lakini pia tunaona ambapo tunapokuja tabia ya Mungu inahusianishwa pia na sheria, kwa sababu Mungu ni mwenye upendo. Mungu ana upendo, na tunaposema upendo tuna maana ya amri 10 za nini?
Za Mungu.
Za Mungu, na ambazo hizi ndicho kiini cha mahusiano yetu, cha mahusiano baina yetu sisi na nani?
Na Mungu.
Na yeye. Kwa kumbe jina la Bwana kwanza inahusiana na mamlaka aliyonayo ya kwamba Mungu ni wa milele, anatawala, lakini yuko mahali popote, lakini inahusiana pia na tabia yake, ambayo tabia yake ni sheria yake. Ndio maana halisi inamtambulisha Bwana. Kwa hiyo tunaposema jina la Bwana, maana yake linafunua tabia yake, lakini pia linafunua na mamlaka yake. Asante.
Asante. Asante sana kaka Moze. Hatimaye vizuri pia tumeelewa maana ya jina la Bwana. Maana sasa inaweza ikawa ni changamoto pale ambapo tunataja jina la Bwana halafu hatujui maana yake.
Maana yake.
Hata kwa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa vipindi vyetu, ni vyema kutambua au kuelewa vyema jina la Bwana, kama ambavyo hata mimi pia nilikuwa nikijifunza hilo kwamba ni vizuri niwe na uelewa sahihi juu ya jina la Bwana. Lakini pia Kachazi, nitarudi kwako, saidie kwa kutupitisha kwamba tunawezaje kupoteza fursa ya kufanya kazi ya Mungu kwa sababu ya visingizio binafsi ambavyo tunakuwa navyo.
Amin.
Binafsi ni swala ambalo limenisumbua wakati najiuliza kwamba inawezekanaje.
Amina.
Naam.
Asante kaka Geoffrey. Tukisoma katika ile Kutoka 4 mstari Kutoka 4 yote ile, maana ndio wito wa Mungu kwa Musa unapoanza pale kwamba sasa nimesikia wana wa Israeli
Kutoka 4.
Wakiugua kwa sababu ya mateso. Sasa ninakutuma uende ukawatoe. Na tunadhani kwamba labda visingizio alivyokuwa anavitoa Musa, na Musa alikuwa mwaminifu kuelezea visingizio ambavyo Mungu si kwamba havijui. Moja, wale watu hawaamini sasa hivi kwa hali waliokaa. Kinieleza kwamba niende kuambia kwamba kuna Mungu amenituma, hawaamini juu ya uwepo wako wewe kwa sasa hivi. Kwa hiyo hicho kisingizio si kwamba Musa alikuwa anakitunga. Alikuwa anaelewa na Mungu naye alikuwa anakijua hivyo hivyo. Na mara nyingi tunadhani kwamba kwa kueleza visingizio ambavyo ni halisia, pengine kwamba kazi ya Mungu inaweza isiendelee kwa sababu ya hivyo visingizio. Lakini tuelewe kwamba Mungu huwa anajitukuza katika vile visingizio kwamba kwa hiki na hiki na hiki sitafanya hiki kwa sababu ya hiki. Lakini kwa kuwepo vile vitu vile vinavyosababisha kazi ya Mungu isiende, ndipo Mungu anavyofanya nini? Anavyojitukuza. Kisingizio kingine Musa alichokisema ni kwamba kwa sasa hivi lugha yangu ya Kimisri haiko vizuri katika kuongea. Na kwa kweli miaka 40 amekaa Midian, ile lugha imeshaanza kupoteza ubora wake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile asingeeleza, yani wanasema language barrier, vitu ambavyo vinasababisha kwa Kiswahili haiko vizuri sana, lakini ni ile mipaka ya kilugha. Mipaka ya kilugha kwamba hii nayo ni changamoto mojawapo ya mimi kutokwenda.
Kutokwenda.
Lakini hiyo yote kwa Mungu akaona sio kisingizio. Na Musa alikuwa mwaminifu kweli kuvieleza. Na Mungu aseme kweli, yani ni kana kwamba namueleza kwamba Mungu kwa hivi na hivi na hivi siko tayari kwenda.
Siko tayari kwenda.
Lakini Mungu anamwambia kwamba hivi vyote navijua. Kwani aliyemuumba bubu, anayefanya mtu aseme ni nani? Mungu. Musa akasema ni wewe. Basi weka mkono wako kwenye kifua, akaweka, alivyotoa akaona kuna hali ya ukoma. Lakini alivyorudisha ukawa mzima. Kwa hiyo yote Mungu alikuwa anamuonyesha ishara ambazo akienda kuzifanya kwa wana wa Israeli na kwa Farao zingemsaidia kuondoa yale zingesaidia hata wale wana wa Israeli na Farao kuondoa yale mashaka kwamba huyu mtu hakujituma mwenyewe, ametumwa na nani? Ametumwa na Mungu mwenyewe. Kwa hiyo visingizio, wakati mwingine tunapoelezwa kazi ya Mungu tunaleta visingizio, huwa tunajipotezea baraka na kuto kuona jinsi Mungu anavyotenda kazi katika visingizio. Katika kitabu hichi cha Wazee na Manabii ukurasa wa 259 anasema kwamba Musa alifikiria juu ya matatizo ya kukabiliana nayo ya upofu, ujinga kwa watu wake. Wengi wao walikuwa wanakaribia kukosa kabisa maarifa ya Mungu. Hiki ndicho Musa alichotafakari, akaona kwamba Mungu, kuna haja gani kuambia hao watu, kuwafata hawa watu? Lakini Mungu alitaka hawa watu, alitaka Musa akafanye jina la Mungu likatukuzwa mbele ya mfalme na wana wa Israeli.
Asante sana kaka Chazi. Ya kwamba unajua tukianza kutafuta visingizio juu ya maagizo ya Mungu, kwa hiyo mwisho wa siku inabidi tuache sauti ya Mungu ndiyo ifanye kazi. Linapokuwa limetolewa agizo kutoka kwa Mungu mambo yangu, lakini mpendwa, ni kitu kisichowezekana hata siku hii, hata siku moja.
hata siku moja,
Lakini zaidi pia tutaenda ku kaka Moze, tenda utupitishe hapa pia kwamba najua pia katika wakati na angalia kitabu cha Kutoka, lakini pia namna ambapo nilikuwa na angalia hili somo, kuna mahali fulani nimejaribu kuwaza na kufikiria kwamba hivi ikiwa sisi, kuanzia mimi ambaye mpenzi mtazamaji unaniangalia, ikiwa sitakuwa kielelezo bora kwako au kaka Chazi au kaka Moses, ikiwa hatutakuwa kielelezo bora kwa watu wengine wanaotutazama, wanaotuzunguka, jamii, familia, kanisa, tunawezaje Kuwapoteza au kuwa kizuizi kwa watu wengine hatimaye kukosa uzima wa milele. Naomba tupitishe hapo kaka Moses ili tuweze kuwa na uelewa mpana juu ya hili jambo.
Asante sana kaka Jofu. Swali lako limejikita siku ya Alhamisi tohara. Na tukianza na kitabu cha Kutoka 4:24 na 26 tunaona jinsi Musa alikaribia kuuawa kwa sababu mtoto wake wa pili alikuwa hajafanyiwa tohara. Na kumbuke hili ilikuwa ni agano ambalo Mungu alikuwa amefanya na nani? Na Ibrahim, kwamba mtoto anapozaliwa wa kiume lazima afanyiwe nini?
Tohara.
Tohara. Sasa hii inatufundisha nini? Hii inatufundisha kwamba kamwe tusishindwe kufanya kile tunachokijua. Yaani ikiwa kuna kitu tunakijua, hatutakiwi kushindwa kukifanya wala kukipuuzia. Sawa? Na labda tukiangalia kwenye Kumbukumbu la Torati, kwa sababu swali ni kwamba tunawezaje kuwa ni kwa namna gani sisi
Tunaweza kuwa kielelezo kwa wengine
tunaweza kuwa kielelezo kwa wengine ili tusiwazuie na wao kufanyeje
mwisho wa siku hata kukosa uzima wa milele kwa sababu ya kukosa uaminifu wetu.
kukosa uzima wa milele.
Naam.
Yeah. Kumbukumbu ya Torati 4 mstari wa 6 nasema, zishikeni basi mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili zenu machoni pa mataifa watakaozisikia amri hizi zote, nao watasema, hakika taifa hili ni kubwa, hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwenye hili fungu kuna vitu nitakazia. Fungu linaanza na zishikeni. Kwa cha kwanza lazima tushike maagizo ya nani? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Na sio kuyashika tu, anasema mkazitende. Tukishayashika lazima tufanyeje?
Tutende.
Tuyatende. Kwa ikiwa na hii walikuwa wanaambiwa Israeli, lakini pia huu ni ujumbe wetu sisi leo, mimi na wewe na mtazamaji anayesikiliza, kwamba mara nyingi tumekuwa ni watu tunaosikiliza, lakini kile tunachokisikiliza hatukitendi kwa maana ya kukiishi. Sasa ikiwa sikitendi wala sikiishi kile nachojifunza, hakitakuwa na matokeo chanya kwa yule anayenitazama au kwa yule ambaye anaishi jirani yangu. Kwa manake swala la kwanza ambalo hata Israeli walikuwa wamepewa, walikuwa wameambiwa kwamba wazishike amri za Mungu na hukumu, lakini wazitende. Na ikiwa angefanya hivyo, hata mataifa jirani ambayo yalikuwa hayamfahamu Mungu yangekiri ya kuwa hakika hili taifa lina amri na hukumu, lakini pia lina hekima na akili ambayo haijawahi kuonekana katika ulimwengu huu, na watu wanaowazunguka wangepata shauku ya kuja kujifunza ni Mungu gani au ni nguvu gani ambayo ilikuwa inalitawala kanisa la ilikuwa inatawaliwa na Israeli. Vivyo hivyo hata sisi, mimi na wewe, maisha yetu ikiwa tutaishi na kuyatenda maagizo ya Mungu, basi kwa hakika lazima tutakuwa ni kielelezo, lakini pia tutakuwa ni mvuto chanya kwa wengine. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Wazee na Manabii ukurasa wa 263, nitanukuu tu baadhi, anasema katika utume wake kwa Farao, Musa alikuwa anakwenda mahali pa hatari kubwa. Maisha yake yangeweza